Edwin Sifuna kiburi mingi, ati mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Saa hiyo utaambia watu nini? Alafu hii maneno ya deputy chief whip kwa Senate unatolewa, yako kwa committee ulitolewa. Unaona namna hiyo, ulikuwa unasimamia chairman of whatever in the Senate, mambo yako kwisha. Wewe Sifuna na Rigathi Gachagua ni watu kumbavu. Mo hizi kazi mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, msemo kweli kama kawaida. Unajua akili ni kitu ingine. Huyu Edwin Sifuna kifua mingi, kiburi. Edwin Sifuna ndio wa kwanza kujitangaza kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM before hata Ababu Namwamba atolewe. Aling'ang'ania kuchukua nafasi ya ndugu yake Ababu Namwamba. Majuto ni majukumu, mwishowe nakuja kinyume. Ndio walisema wahenga, ndio hiyo kimemramba aka kakijana kiburi mingi, ati mimi ndio Sifuna. So what? Umaarufu ya Cosmo Choy nje hapa ni juu kuliko hiyo kamtoto. Unatanganya na watu wa mlima. Kidogo kidogo inaisha. Edwin Sifuna kiburi mingi, ati mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Saa hiyo utaambia watu nini? Alafu hii maneno ya deputy chief whip kwa Senate unatolewa, yako kwa committee ulitolewa. Unaona namna hiyo, ulikuwa unasimamia chairman of whatever in the Senate, mambo yako kwisha. Wewe Sifuna na Rigathi Gachagua ni watu kumbavu. Gachagua aliambiwa alisign, hata president akamuoffer pesa vile anasema 2 billion. Unawezaje kosa kuchukua 2 billion, Gachagua? Na saa hiyo unataka budget hata bibi yako anunuliwe magari, uachiliwe mtu kwa nyumba, upewe nini? Saa hiyo unataka pesa ya serikali. Ile pesa ambayo unasema iko na damu mbaya. Ati mkipewa hizo pesa msinunue ng'ombe ni mbaya. Lakini wewe saa hii ukienda kotini, ulidemand kila kitu, upewe pesa. Unaona vile kamutu kamkora Kasuku. Gachagua ni mtu mkora. Sasa huyu Sifuna ameonekana useless, an idiot. Mtu ako na akili angetoka kwa chama. Angetoka. Saa hii umefukuzwa kama umbwa. Umefukuzwa kama umbwa. Nani mjinga? Si ni wewe? Unaweza danganya na ile tusichana ya TikTok kutoka mlima. Ile tusichana imetumwa spies ya Gachagua. Ai, akili hakuna. Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi. Ndio hiyo. Siasa ni ngumu. Kamtoto kameingia tu kamejaribu kuwa senator one term. Sasa kanaambia president one term na yeye ni one term. Ai! Angalia wewe, hata wewe ni one term, hujui kesho utakuwaje. Unadanganya na watu kwa mlima. Ikifika wakati wa kura hakuna mtu wa mlima ama wa Kikuyu watakupigia kura. Wanakudanganya. Ai, Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi. Aya, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka hivi.
Na mimi nataka niwaambie ndugu na dada, Trans Nzoia produced two giants, Muliro Masinde and Michael Wamalwa Kijana. Leadership that went beyond boundaries, ikakuwa national, ikakuwa international. Walikuwa watulivu, walikuwa viongozi wa heshima, hawakuwa viongozi wa matusi. Hii tabia tumeokota wapi? Tuepukane na hii tabia ya matusi, haitusaidii. Kwani wewe hata ukinitusi kutoka asubuhi mpaka jioni, unafikiri sitakula bushuma bubure nomutere nyumbani? Nitakula. Kwa hivyo forget hii maneno ya kutusi watu na porojo na nini. Mimi ndio nilifungua mlango ya kuwa vice president kama kwa jamii ya Mulembe. Nilipofungua, nikatoka. Wamalwa akakuja, kwa bahati mbaya akatoka. Moody Awori akakuja, Lakini nani alikuwa wa kwanza? Na niko hapa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuzunguka kuzunguka kusema oh, natafuta deputy president. Hapana, mimi sitafuti deputy president. Mimi napanga, naomba na nilikuwa napima. Lengo letu ni 2032. Hii ingine yote tumepitia. Vice president ni deputy president. Si Musalia amekuwa? Si Wamalwa kijana amekuwa? Si Moody Awori amekuwa? Sasa ndio hiyo tunatafuta tena. Nyinyi mnataka gani? Mnataka gani? Bas, mniangalie vizuri ba. Na mpime kile mimi nawaeleza. Strategy. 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 Ndio kwa sababu sisi tunazungumza na UDA hapa hivi. Footprint iwe kubwa. Wewe angalia sasa footprint ya broad based. Imechukua Kenya Kwanza, imechukua footprint ya ODM. Hiyo ni footprint kubwa ama ni ndogo? Kubwa ama ndogo? Sasa niambie footprint ya disjointed opposition ni imechukua nani?
Hiyo ni njaa, hakuna naye.
Eh? Kuna footprint huko? Na tukiangalia siasa hii, tukiangalia vile ODM ilianza, si kuna wanasiasa hapa ambao wanajua hii historia. Baada ya hiyo kuundwa, tukatengeneza Pentagon. Kweli ama uongo? Eh? Kwa Pentagon nani walikuwa huko? Eh? Taja majina.
Najib Balala, Najib Balala, Musalia Mudavadi, William Ruto.
Na nani? Na Nyaga. Eh? Eh? Si ilikuwa timu? Sasa mimi nataka niwaulize hapa. Okay, Mungu amechukua Nyaga. Mungu amechukua Raila. Pentagon ni nani wamebaki?
Mwana wa Hana, Najib Balala.
Eh?
Najib na mwana wa Hana.
Ni Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia na Balala. Eh? Sasa ile safari tulianzisha kama Pentagon inazidi kupamba ama inazidi? Sasa mnataka mkatize 2027? Ile Pentagon vile tulianza, tuangalie hii maneno. Na hata Mheshimiwa Ruto tukasema wakati mzee Raila alikuwa pale kwamba siasa si uadui, tuzungumze, tutafute njia. Ndio tulikuwa tunasukuma Mheshimiwa Raila akuwe AUC chairperson, na ilikaribia kabisa. Na serikali hii haisahau watu wake, na nimesikia vile mmesema hapa, nitaenda kuzungumza na Mheshimiwa Ruto turekebishe mambo kidogo. Lakini mumeona hata President Ruto mwenyewe, na mimi nikiwa pale Foreign Affairs, hata yeye akanipigia akasema, sasa mzee ametoka, heshima gani tunaweza rudisha hapa? President Ruto ameteua Mama Ida Odinga kama ambassador wa UNEP.
Kama bendera moja Mungu alienda nayo, Mheshimiwa Ruto amerudisha bendera hapo. Kama wewe ulipigia Raila hapa, hauoni hiyo heshima? Sasa unataka kutoroka hiyo heshima ambayo ameonyesha? Tunataka tufate mambo ambayo hayajulikani. My friends, this cannot happen. And we should not allow it to happen. Na hapa Trans Nzoia, UDA, be strong. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka niwahakikishie pia kwamba UDA is not going to impose anybody or Kenya Kwanza is not going to impose anybody. Hawa wote ni watoto wetu.